Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Tuko katika jiji la Malindi na tuko katika Markazul Islami liriayati al-Aitam. Tuamaanisha kwamba tukisema hivi kwa wale ambao labda hawaelewi Kiarabu ni kwa tuko katika markaz ya kuwalelea mayatima, na ni markaz ambayo alhamdulillah imekusanya mayatima wengi, takriban mayatima 144 wanawake na wanaume, na wako baadhi ya vijana ambao wanasoma hapa si mayatima, lakini haswa lengo la jengo kama hili kusimamishwa na mandugu zetu ni kwa sababu ya mayatima. Na tuko na wasimamizi wa markaz kama hii, mmojawapo akiwa ni mzee wetu Ahmad Al-Bahari ambaye yeye atakuja kuelezea, je, markaz kama hii ilianzishwa lini? Je, ni nani muanzilishi wa markaz kama hii na hivi sasa inaendeshwa kivipi? Na je, changamoto zinazopatikana katika markazi hii ni gani, ili tuweze kuishika markazi kama hii na tuweze kuisukuma mbele. Bila ikhtisari, mimi nitasema kwamba moja katika changamoto kubwa ni zile zile changamoto ambazo hupatikana katika markazi mbalimbali, nao ni pesa ya kuendesha markazi kama hii. Ni kweli kila mwaka wanafanya mchango katika misikiti na sehemu mbalimbali, lakini hivi sasa wameamua wenyewe wasimamishe wakfu ambao utakuwa ni wenye kuendesha markazi kama hii. Na nafikiri tunaelewa vizuri ya kwamba wasiokuwa sisi wako mbele katika mambo kama haya na markazi zao zinaendelea kwa sababu ya wakfu. Kwa hivyo wakfu ndio solution ya kuondosha matatizo katika madarisi yetu na misikiti yetu na katika mambo yetu yote yale ambayo kwamba yanahitajia fedha. Kwa hivyo nimependa kulitaja hili la wakfu ili mtazamaji wetu mpendwa upate kuliweka katika ubongo wako ya kuwa hili ndilo muhimu ambalo kwamba twafaa sisi tuliweke katika ubongo wetu ili tuweze kuiendesha markazi kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kabla sijazungumza kitu chochote, mwanzo ningependa kuitoa hadithi ya Mtume kuhusu habari ya mayatima. Mtume amesema, ana wakafil yatim kahateni fil janna, mimi na atakaye kumsaidia yatima tutakuwa pamoja peponi kama vidole hivi. Kwa hivyo na wewe fanya bidii uweko na Mtume inshallah. Chama hichi kimeanza 1994 kwenye msikiti wa Feruz, msikiti wa Shela na pia msikiti wa Tauhid. Kilipoanza siku ya kwanza ilikuweko ustadhi wetu ambaye ndio aliyekuwa chairman wetu, alikuwa akitafsiri Wadhuha, suratul Wadhuha. Ilipomalizika pale mayouth wakakusanyana wakasema kama tumesikia tafsiri ya Wadhuha alivyotueleza ustadhi kuhusu habari ya mayatima, sasa tufanye nini? Alhamdulillah, saa ile ile wale youth vijana wakashikana shikana, navyokumbuka mimi wakapata shilingi 75,000. 75,000 zile wakatafuta mayatima wakapewa. Mwaka wa pili hivyo hivyo, kama sikusahau, walipata shilingi 180,000. Lakini sasa baadaye tukashirikiana pamoja na matrustees wetu kama Sheikh Ali Bashamakh trustee, Sheikh Muhammad bin Ali, Sheikh Habib pia pamoja na Sheikh Abubakar Masud. Mwenyezi Mungu ataweka mahali pema wale waliokwenda mbele ya haki. Kwa hivyo tukasema sasa Tuangalieni na mambo mengine. Kwa hivyo tukakisajili chama kama chama kikawa ya registered 1997, kikawa registered na social service. Kukafanywa uchaguzi kwa ufupi, akachaguliwa Ustadh Muhammad Nur kama chairman, mimi vice chairman, na wengine masekretari kina Makakhatri, kina Simba, kina alhamdulillah. Kukawa na mashindano sasa, kwa sababu sisi hufanya harambee zetu kama alivyosema ustadhi, kwa tufanya michango yetu kwenye misikiti, na tulianza na misikiti 18, na mashallah tulikuwa tukifanya competition, watu wakishindana, na wakati huo walikuwa wakipelekana sana Masjidi Tauhid, Masjidi Shela na Masjidi Feruz na misikiti mingine. Kisha baadaye tukisha kufanya harambee, twachukua zile pesa twalipia watoto maskuli, twawapa siku ile ya Idi, twawaganyia kila mtoto. Na tulianza na watoto wengi sana, kama sikusahau hivi, kama watoto 600. Kwa hivyo tukawa tutafanya hivyo. Baadaye tukakaa chini sote sisi misikiti pamoja na trustees wetu, tukasema sisi tuwachangia watoto. Kisha baada ya siku fulani watoto wanunua nguo zaharibika, watoto wasoma, hatujui wasoma nini maskuli kule. Tukaamua sasa tujenge shule yetu, shule ya mayatima. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatutilia taufiki, tukaanza kujenga hii shule. Na pamoja hapo time hiyo ilikuwa ko treasurer wetu ni Awadha Abuda Hadi, na Awadha Abuda Hadi yeye pia ni contractor. Kwa hivyo yeye kusema kweli hakutuchaji pesa zozote, yeye akawa asimamia hili jengo mpaka likamalizika. Tukawa tupata vifaa kutoka kwa Salim Ahmed Bajabir, kwa Sheikh Ali Bashamaha, kwa Sheikh Abubakar Masudi, kwa Sheikh Muhammad bin Ali, Habibu, wote na kila Islamu, Sharif Alwi Albeit pia TSS, wote hawa wakawa changa mashallah, mpaka sasa hili jengo limekuwa namna hii. Tukaanzisha skuli, nafikiri kama sikusahau 1996 tukaanzisha skuli. Na tulipoanzisha skuli 1996, sorry 2006, sio 1996, 2006 tukaanzisha skuli. Alhamdulillah, skuli ikaendelea ikaendelea kwa ufupi mpaka sasa iko na mpaka standard 8. Sawa. Sasa sisi hii skuli ama hawa mayatima skuli wapata kila kitu, kwa sababu sisi hapa si orphanage, hapa ni shule ya mayatima. Watoto hawa tunafanya kizungu wanaita community base au home base. Watoto wanapata makwao, waketi makwao ili wapate mahaba ya familia zao, lakini saa moja mtoto anakuja shule hapa. Akisha kuingia hapa mtoto basi ni mtoto wetu, kila kitu ni bure. Anaanza kula breakfast, anakula lunch, na akitoka jioni anapawa boflo moja moja, kwa sababu kuna wakati moja mtoto alianguka hapa shule. Tulipochunguza tukaona kumbe yule mtoto jana yake hakula chakula. Tukaona sisi jamaa na nyinyi pamoja ni masulia sana. Alhamdulillah, tukaenda Nairobi tukapawa mashini ile ya kutengenezea boflo. Sasa watoto wakitoka jioni, kila mtoto apawa, yani yatima apawa boflo yake. Lakini nataka mujue watoto kila kitu ni bora, ni bure. Hawa watoto 140, fees, uniform, chakula, kila kitu. Kwa hivyo sisi tumechoka kwa sasa mambo ya kufanya maharambe kila mwaka Ramadhani tutafanya maharambe, ile pesa ambayo tutapata tutatumia mwaka mzima, zikimalizika tena. Na kama mnavyojua shida ya maharambe, mimi kama chairman napata mitihani mingi sana na wenzangu kwa sababu ni mitihani kufanya harambee, kuomba jamani, mtihani mkubwa sana. Kwa hivyo sasa mimi nawaomba mtu yoyote aliyoko kokote duniani atusaidie. Na sisi hapa tuko na paybill yetu, tuko na account number, na tunapendelea mtu akitaka kuchangia achangie kwa hizi paybill na account number.
Hatupendi sisi kupewa cash money, japokuwa tukipewa sisi watu waaminifu, kwa sababu tutafanya sisi kilillahi, wala sisi hatutukui hala allowance, hata allowance hatutukui sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwasaidia mayatima. Kwa hivyo ndugu zangu, sasa ninaloomba mimi, tusaidianeni ama tusaidieni tupate ardhi mahali, ama mtu kama atatupa pesa ya kununua ardhi mahali ambapo tuweza kujenga wakfu, yani endowment, ili pesa tukipata huo wakfu itakuwa tutapata kodi ya kila mwezi, ambazo sisi tunataka tupate nyumba kama sijui nyumba gani, lakini katika bajeti yetu kwa upande wa nyumba ni kama milioni 70 80. Kisha baada hapo tupate na kama milioni 10. Hizo ndio matumizi ya chama, ya chakula, ya fees, ya uniform, kila kitu. Kwa hivyo mimi langu la zaidi ni kuwaomba tafadhalini, nyinyi ambao mnatusaidia muendelee kutusaidia, na washukuru hawa matrustees wote ambao wametusaidia. Pia ninasahau kuwataja watu kama Council of Imam, mashallah, pia walikuwa wakitusaidia sana. Sheikh Tahir pia alikuwa akitusaidia sana, na wote wale kusaidia. Lakini almuhimu leo kushirikiana na Sheikh Shuraim, kwa sababu yeye alikuja na akaona harakati zetu, na inshallah tutawaonesha wale watoto baadaye, ili na nyinyi mupate moyo musaidie, ili tupate hizo jumba za wakfu. Na pia nawakumbusha wale ndugu zangu nilionana na wao Dar es Salaam na Zanzibar. Nafikiri nyinyi pia mtaona kwenye YouTube ama mahali kokote kuwa hii ndio skuli na mayatima ndio hawa. Kwa hivyo na nyinyi pia mutie mkono wenu inshallah. Shukran, shukran, shukran.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are very thankful to have Abu Shuraim with his team here. Welcome all of you. My name is Masood. I'm the secretary of the Governing Council in Malindi Islamic Center for Orphans. This is a community-based organization founded, as the chairman said, in 1994. We have ever since been educating the orphans in various schools, but it was a very big burden for us. So we thought of having a school, our own school. So this is the school. If the cameraman will just take us around, this is the school. See how big the school is. It caters for so many classes. Currently, we have a total of 269 pupils. Orphans are 144, with 68 boys and 76 girls. And non-orphans, those who are not orphans, because we have private students too. We don't want the orphans to be alone. They intermingle with non-orphans. A total of 125 with 61 boys and 64 girls. We offer an integrated system of education, whereby we have the secular teachers and the madrasa teachers. We have our head teacher here, Madam Rukia. Just say hi. Madam Rukia, just say hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
And we have our mudir on the madrasa side, Ustad Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
So we've been doing very well, but we have a very big challenge right now because we always have fundraising every Ramadan, every year, grand fundraising every year, but people might get tired. Now, we were thinking and we were really pleading to all of you, all over the world, to make it easy for us to have an endowment, waqf, so that this center can be sustained. We are here today, we don't know what might happen tomorrow. So it is a real humble request to all of you to make it possible that we have an Islamic endowment. Our coming fundraising will be on 31st of March this year, inshallah. You are all welcome. Now, as we see that the very important right now, we are looking forward for donors to look at the endowment issue, waqf. That's, I think, is one of the only solution Which is going to sustain this center. I'm passing over the microphone to the chairman, at least to say something, very few words, please.
Inshallah, nilikuwa tu nataka nikumbushe watu kuwa harambee yetu itakuwa tarehe 31 mwezi wa March, mwezi wa tatu inshallah. 31st March will be our fundraising inshallah.
ولإخواننا في خارج كينيا، نحن معنا مدير شيخ علي، سوف يتكلم بالعربية لمفهوم أكثر إن شاء الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nahnu fi markaz al-islami لرعاية الأيتام ماليندي كينيا، وهذا المركز أقيم قصده رعاية للأيتام، لكن فيه كذلك غير الأيتام لمساعدة الأيتام عندما يدفعون رسوم المدرسة. فنحن الحمد لله نرعى الأيتام، لكن هناك تحديات، ومن ضمن التحديات جمع المال من أهل الخير، لأن هذا المركز يمشي على يد أهل الخير عندما ينفقون أموالهم ليعينوا على تعليم هؤلاء الأيتام. لكن مشكلة سؤال الناس، الناس يتعبون، غالبا الناس يتعبون في إنفاق، فهذه تحدية كبيرة، ونحن نطلب من أهل الخير أن يعينونا في إقامة الوقف، لأن الوقف نرى أنه هو الحل الذي سيحل هذه التحدي إن شاء الله. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعطينا من الخيرات والبركات، ونطلب من كل من سيصل إليه هذا فيديو أن يعين، فأعينوا، فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. فإذا دفعت أي مبلغ من المال لرعاية الأيتام ولو 2000، 100,000، فأنت قمت برعاية الأيتام، ستكون مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم.
Nachukua fursa hii kwa niaba ya chairman Sheikh Ahmad na kwa niaba ya trustees wetu Sharif Asad Ahmed Al-Husaini, Sheikh Omar Bali na Sheikh Abdurrahman Abubakar na wote management committee na Sheikh Habib na management committee wote na governing council wote na delegates wote kumshukuru Abu Shuraim na timu yake. Hebu nionyeshe timu ya Abu Shuraim, waona hao kwa kuja paka Malindi na kujumuika na sisi, na tuomba na nyinyi pia insha Allah mkipata nafasi muje mtembelee, kuja tufanye siku ya kukaa na hawa watoto ni mayatima maskini, tufanye siku ya kupata chakula na wao na tutafurahi zaidi. Abu Shuraim, nakuomba leo usiende ili tule na wao. Shukrani, jazakallahu khair, kama itawezekana.
Itakuwa ngumu wallahi, itakuwa ngumu siku nyingine inshallah. Mimi yangu tu ni kuendelea kuwahimiza na kuwasisitiza ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ya kwa tujaribuni na tuhakikishe tumeweza yani kukipa nguvu kituo kama hiki. Na kwa nini nazidi kuwasisitiza? Ni kwa sababu ni kituo ambacho msingi wake ni msingi ambao kwamba umewekwa juu ya lile lile jambo kwamba sisi mara nyingi twahimizana ikhlas. Maanake lao kama ingelikuwa hakuna ikhlas, basi bila shaka kituo kama hiki hakingeliweza kuendelea miaka yote hiyo, miaka 28 mpaka leo. Na ukiangalia wale wasimamizi wa kituo kama hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni watu waaminifu. Halikadhalika tukiangalia kituo kama hiki kimetoa matunda mengi, ni wanafunzi wengi ambao kwamba wametoka hapa ambao walikuwa ni mayatima, hivi sasa ni madaktari naambiwa, hivi sasa naambiwa ni mainjinia, na wengine wako katika wadhifa mbalimbali. Kwa hivyo ili matunda haya yaendelee kwa mayatima kama hawa na wengineo, basi ni wewe na mimi tushirikiane pamoja, tuhakikishe tumeweza kutuma pesa yetu kupitia paybill ambayo kwamba mtaiona kwenye skrini yetu. Haya ndio ambayo kwamba mimi naweza kuyazungumza, na mengine ni kuwaombea Mungu Wale ambao wameweza kuwa ni sababu ya jengo kama hili kufika hapa lilipofikia, lakini pia wale ambao tutaendelea kushirikiana pamoja tuhakikishe tumeweza kuliboresha zaidi na kuweza kuwasaidia mayatima wengi zaidi. Tuwaambie Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awajalie Jannatul Firdaus al-A'la tukiwa pamoja sote na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.